Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV. Leo hii ninakukaribisha tena katika kipindi kizuri ambacho unakipenda cha Jifunze Biblia. Jifunze Biblia Takatifu. Leo hii tutaendelea tena na somo letu pendwa ambalo linaitwa IFAHAMU Biblia. IFAHAMU Biblia ni somo zuri ambalo tumeanza kulifuatilia kwa muda sasa na tumemaliza sehemu sita tayari, na leo hii tunaenda sehemu ya saba katika mfululizo wa mafundisho haya ya IFAHAMU Biblia. Hivyo ni kukaribishe sana ili tuweze kwenda pamoja kuanzia tunapoanza mpaka tutakapomaliza. Na leo hii tutakwenda kuangalia sura ya tatu. Sura ya tatu. Na katika sura hii ya tatu, kumbuka ya kwamba tumeanza na sura ya kwanza, historia ya ufasiri, lakini tukaja sura ya pili, maandiko stahiki, na hii ni sura ya tatu sasa, muundo wa Biblia. Na katika kipindi hiki tutakwenda kujua mambo kadha wa kadha ambayo yanaonyesha vile ambavyo Biblia imeundwa, ni namna gani imetengenezwa, ni namna gani imefanywa, yani ile structure ya Biblia tutakwenda kuitazama katika kipindi hiki kwa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla tujaendelea mbele zaidi, nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki kizuri. Baba Mungu, asante kwa sababu ya neema hii ambayo umetupa. Ninakubariki Bwana, uweza wako ndio uliotuleta pamoja na mtazamaji na msikilizaji wangu katika TV hii ya Sibuka. Ninakushukuru kwa kuwa umetupa tena kibali chako, umetupa pia zawadi ya uzima, hata tuko salama hata leo. Bwana mwaminifu, mwenye nguvu na uweza, tazama hata tunapokwenda kuanza kipindi hichi, anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi Mfalme, ili tukuone wewe, Roho wako Mtakatifu akapate kutuhudumia sisi sote, hata ninapofundisha na hata yule mpendwa anapopokea. Bwana, utukufu wako ukapate kuinuliwa zaidi katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba haya yote na kuamini, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tena nikukaribishe kwa ajili ya kuangalia muundo wa Biblia. Awali ya yote, majina yangu naitwa Richard Michael Mmasy, ni mchungaji katika kanisa la EAGT Unyinga. Tuko hapa Singida Manispaa na tunamtumikia Mungu hapa katika jimbo la Singida Kati, kanda ya Kati. Lakini zaidi sana ninapatikana kwa anwani ya email richardmmasi@yahoo.com, lakini waweza kunipata katika Facebook, Instagram, YouTube na TikTok kwa kuandika Mchungaji Richard Mmasy. Nawe utaweza kupata video mbalimbali ambazo nimekwisha kuzipakia katika maeneo hayo. Kipindi kilichopita tuliangalia maandiko stahiki ya Agano Jipya, na tuliangalia ili kitabu au maandishi yawe kwenye orodha ya maandiko stahiki ya Agano Jipya au kanuni, ni lazima yakidhi sifa ya kuwa yana mkono wa Mungu ama divine authorship, pasipokuwa na shaka yoyote. Hilo ni jambo ambalo lilizingatiwa sana wakati wa kuchagua vitabu ili kuviunganisha kupata kitabu kimoja cha Biblia chenye mjumuisho wa vitabu vya Agano la Kale 27. Lakini pia tuliangalia vitabu ambavyo vilikidhi, yani vitabu ambavyo vilipita kwenye hilo chujio la kwamba vina mkono wa Mungu, vina divine authorship. Yaani ni pamoja na kitabu ambacho alikiandika Mathayo, ni kitabu kimoja cha Injili ya Mathayo, Yohana vitabu vitano, Petro akaandika vitabu viwili na Marko kitabu kimoja, Luka naye akaandika vitabu viwili, Paulo akaandika vitabu 13. Alifanya kazi kubwa sana. Lakini pia kwa Waebrania aliandika kitabu kimoja. Huyu mwandishi wake hajulikani hata sasa. Na ukienda katika klipu ya nyuma ambayo nimekwisha kufundisha, utaweza kuona kwa undani zaidi kuhusu waraka kwa Waebrania. Yuko Yakobo aliandika pia kitabu kimoja cha waraka kwa Yakobo, na yupo Yuda ambaye aliandika kitabu kimoja, waraka wa Yuda. Lakini jumla ikafanyika vitabu 27, na hivi vitabu vyote 27 ndivyo vinavyofanya kitabu kimoja cha Agano Jipya katika kuifanya Biblia takatifu. Leo hii tutaendelea mbele zaidi kwa kuangalia muundo wa Biblia. Muundo wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba kila kitabu kina muundo wake. Kuna muundo wa vitabu tofauti tofauti. Kuna miundo ya mashairi, kuna miundo ya aina nyingine. Yaani muundo ni ile sanaa ya kuweza kukifanya kitabu kiwe. Hebu tuangalie nini maana ya muundo. Muundo katika lugha ni mpangilio na mtiririko wa visa na matukio katika kazi ya kifasihi. Kumbuka kazi ya kifasihi ni kazi ya uandishi, ni kazi ya sanaa. Kwa hiyo mpangilio na mtiririko, mpangilio na mtiririko, yani umepangwaje? Kama kwa muktadha wa Biblia tunaangalia Biblia ina mpangilio gani, ina mtiririko gani, na visa na matukio katika kazi ya uandishi wa hichi kitabu cha Biblia ukoje? Kwa sababu ilitumika fasihi pale, ilitumika sanaa pale. Yani hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kusema kwamba huo ni muundo. Sasa jinsi tutakavyoendelea mbele, utaendelea kujua kwamba muundo ni kitu gani, lakini tunayoiangalia ni muundo wa kitabu kitakatifu, Biblia takatifu imeundwaje. Na katika muundo tutapata mambo kadha wa kadha yaliyo mazuri ambayo kwa hakika unaweza ukafurahia na ukafaidi na ukahekimika ili kuweza kujua kile ambacho kilifanyika kwa ajili ya kuandaa Biblia hii takatifu ambayo ndiyo tunayoisoma. Kwa hiyo endelea kuwapo pamoja nami, endelea kuwapo katika chaneli hii pendwa, wala usihame kushoto wala kulia. Hebu njoo sasa tuendelee kushirikiana pamoja mpaka tutakapomaliza, maana hii ni kwa ajili yako ewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka Television. Bwana Yesu asifiwe. Katika muundo tunachunguza jinsi msanii au mwandishi wa kazi hiyo ya uandishi alivyounda na alivyounganisha tukio moja na jingine, kitendo kimoja na kingine, sura moja na nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika muundo tunachunguza jinsi msanii au mwandishi alivyounda na alivyounganisha tukio moja na jingine, lakini pia kitendo kimoja na kingine na sura moja na nyingine. Hivyo ndivyo ambavyo tunaangalia muundo, structure. Hivyo ndivyo tunavyotazama kwamba ni kwa namna gani kazi ya kifasihi, kazi ya uandishi imefanyika. Huo ndio tunasema muundo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuvisoma kwa uangalifu vitabu vyote 66 vinavyounda Biblia takatifu kwa uangalifu, imegundulika hivi: kitabu kiitwacho Biblia kinao mpangilio ulioundwa vyema unaoonesha kuwa huu mpangilio unaonyesha kuwa moja yako kama mambo manne hivi. Jambo la kwanza, unaonyesha huu mpangilio unaonyesha kuwa kila sehemu, yani kila kitabu kimefungamanishwa na Biblia nzima. Huo ndio muundo wake, yani kwamba kila sehemu, kila kitabu kimefungamanishwa na Biblia nzima. Yaani unaposoma kitabu cha Mwanzo, unaposoma kitabu cha Mwanzo, unaona kwamba kisehemu chochote utakachokisoma kitakuwa kimefungamanishwa na sehemu nyingine yoyote katika Biblia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Biblia sehemu yake ama kitabu kimojawapo kimefungamanishwa na Biblia nzima. Haleluya. Nakumbuka kwamba tuliangalia pale mwanzoni kabisa kwamba Biblia ni kitabu kilichoandikwa na waandishi zaidi ya waandishi kama 40, waandishi 40, na ina maana mwandishi wa kwanza hajui waandishi wengine waliokuja kufuata, wala hawakuwahi kuonana kusema kwamba pengine wamejadili ili kila sehemu au kila kitabu kiwe kimefungamanishwa na Biblia nzima. Kwa hiyo ni ajabu ya kweli, na hii ndio inayotupa kwamba aliyefanya kazi hii ni mmoja, ndiye Roho Mtakatifu. Amen. Ndiye Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu anajua anachokiandika tangu na yule mwandishi wa kwanza mpaka na yule mwandishi wa 40. Roho Mtakatifu ndiye anayejua kwamba kile ambacho kinaandikwa tangu mwaka wa kwanza mpaka ule mwaka wa 400. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafahamu. Kwa hiyo sasa mwandishi, pamoja na kwamba wamehusika wanadamu hapa zaidi wanadamu 40, lakini tunasema kwamba mwandishi wa Biblia Takatifu katika vitabu vyote hivi 66 ambavyo 39 Agano la Kale na 27 Agano Jipya, mwandishi wake ni mmoja, ndiye Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kinachosemwa mahali kinahusiana moja kwa moja na Biblia yote. Yaani kila kitu kinachosemwa mahali fulani katika maandiko matakatifu kinahusiana na Biblia yote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie jambo dogo katika kitabu cha Kutoka sura 20. Neno la Mungu linasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ambalo tumelisoma, ukisoma katika kitabu chote cha Agano la Kale, neno hili ndio msisitizo mkubwa kwamba yeye ni Mungu mmoja na tusimwabudu Mungu mwingine yoyote, tusiabudu miungu mingine yoyote. Ukifika katika Agano Jipya unaona kwamba bado Mungu anazungumza kuhusu kumwabudu yeye peke yake na kuiacha miungu mingine. Na tena misisitizo hii inafanyika na nyaraka za Paulo, inafanyika na Injili kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliyetupa amri akatuambia hivi. Kuna mmoja akamuuliza, ni amri ipi iliyo kuu kuliko zote? Yesu akamwambia, amri ya kwanza ni hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote na kwa roho yako yote. Na ya pili yafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Kwa hiyo sasa hiyo inakamilisha Torati na manabii. Msisitizo mkubwa ni kumwabudu Mungu peke yake, ni kumpenda yeye peke yake kwa uwezo wetu wote. Kwa hiyo sasa maandiko matakatifu yanafungamana kila sehemu, yani hichi kifungu tulichokisoma hapa au katika hichi kitabu chote cha Kutoka kinafungamanishwa na Biblia nzima, na huo ndio ukweli ambao Biblia imeundwa. Yaani katika muundo wa Biblia, hichi ndicho kitu ambacho kimegundulika baada ya kusoma Biblia sana na kuchunguza sana. Hiki kinaonekana sehemu hii ya kwanza Kwamba kila sehemu ama kila kitabu kimefungamanishwa na Biblia nzima, na kwamba kila kinachosemwa mahali kinahusiana moja kwa moja na Biblia yote kwa ujumla wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende sasa namba 2. Kitu kingine cha pili ambacho kimegundulika baada ya kusoma Biblia na kuendelea kuichunguza muundo wa Biblia ni hiki hapa. Kila sehemu ama kila kitabu inachangia kukamilisha Biblia nzima. Kila sehemu ama kila kitabu inachangia kukamilisha Biblia nzima. Kwa hiyo Biblia hii yenye vitabu 66, ukitoa tu kitabu kimoja au ukitoa tu kisehemu kimoja, hata andiko moja, andiko moja tu ukilitoa, umeharibu Biblia, kwa sababu Biblia imekamilika katika vitabu vyote 66 ambavyo vina sura zote na kwa maandishi yote ama maandiko yote, hivyo vinafanya Biblia takatifu kuwa kamili. Kwa hiyo ukitoa sehemu ama ukitoa kitabu, Biblia inakuwa haijakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inapokuwa katika vitabu hivi 66 ndiyo inaitwa kamilifu, na kama haipo hivyo, basi Biblia haijakamilika kabisa na wala haifai kuitwa Biblia. Kwa hiyo sasa muundo wake unategemeana. Kwa hiyo ukitoa kamoja tu hapo Biblia tunasema kwamba hiyo sio Biblia tena, hilo sio neno kamili la Mungu. Lakini inapokuwa imeungana yote kwa pamoja, sura zote kwa pamoja, na mistari yote kwa pamoja, na vitabu vyote kwa pamoja, basi hapo tunasema tunayo Biblia takatifu. Tunayo Biblia takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sehemu yoyote ya Biblia ni muhimu kwa ukamilifu wa neno la Mungu, yaani kwa ukamilifu wa Biblia nzima. Hakuna sehemu ambayo itaonekana kwamba pengine hii hapa tuitoe na Biblia bado iendelee kuwa kamili. Hapana. Biblia inahitajiana na inahitaji vipengele vyote. Ndio maana tunasema kwamba kila sehemu, yani hata kama kasehemu kadogo tu kanahitajika ili kukamilisha Biblia nzima. Hakuna kasehemu cha ziada katika vitabu hivi 66. Hakuna kasehemu cha ziada. Haleluya. Haleluya. Ninaamini unaendelea kuipata hii Biblia. Ninaamini unaendelea kuupata huu muundo. Ninaamini unaendelea kuelimika na kufahamu ya kwamba Biblia ni kitabu ambacho huwezi kukitofautisha. Na kama hivi ndivyo tunavyojenga imani yetu, lazima maandiko yote ya Biblia nzima yaweze kukubalika kwetu sisi. Usiseme kwamba kuna maandiko mengine yameshapitwa na wakati, kuna maandiko mengine sasa ndio tunaenda nayo. Hapana, maandiko yote kabisa yaliyoko Agano la Kale, yaliyoko Agano Jipya, yote ni ya muhimu kwetu na yote lazima tuyazingatie ili tuweze kuishi nayo. Cha msingi tu kinachohitajika ni fasiri nzuri ya Biblia, ni fasiri nzuri ya maandiko matakatifu ili tuweze kusonga mbele na matumizi yetu katika Biblia yaweze kuwa bayana pasipo kukosea kosea. Kwa hiyo Biblia ni muhimu, kila kipengele ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa na maandiko matakatifu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa kuwafundisha watu na kuwaonya watu makosa yao. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, na maandiko yote katika Biblia takatifu yana pumzi ya Mungu. Yaani hakuna andiko ambalo pumzi ya Mungu haikuhusika. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia katika kipindi cha nyuma kule kwamba pumzi inatolewa kwa mtu wa karibu sana, mtu wa karibu, Ndio maana yani kwamba hata anapokuja swala la watu wa karibu, watu ambao wamekuwa mwili mmoja, watu ambao wameoana baada ya kufuatilia utaratibu mzima unaotakiwa, achana na wale wachafu wachafu ambao wanajitokeza huko, wale watu ambao wameingia kwenye mahusiano rasmi na Mungu anayajua na hata madhabahu zake zinafahamu. Wale watu wana uwezo wa kusogeleana, hata kutoleana pumzi. Na tena akiwa anaongea katika hali ya huo ukaribu, basi unajua kabisa huyu ni mtu wa karibu yake. Anaweza akamnong'oneza, akamshika, akamnong'oneza, akamwambia jambo. Lakini sio watu wote wanaweza kunong'onezana. Wale watu walioko mbali mbali hawawezi kunong'onezana, lakini wale watu ambao wako karibu, baba na mama, Baba na mama wanaweza wakanong'onezana, wakapeana pumzi. Sasa tunaambiwa kwamba maandiko matakatifu wakati yanaandikwa, pumzi ya Mungu ilihusika. Ina maana Mungu aliachilia pumzi yake ya kiupendo, ya kiukaribu, ya karibu sana, ya zero distance, kwa ajili ya kuachilia maandiko haya ili tuweze kuyapata. Kwa hiyo kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao, lafaa. Na maandiko yote haya yana pumzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila sehemu, kila kitabu inachangia kukamilisha Biblia nzima. Hakuna sehemu ambayo unaweza kusema kwamba hii haifai. Sehemu zote zinafaa, sehemu zote zinafaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika jambo la tatu. Jambo la tatu, kila sehemu ama kila kitabu inakubaliana na nyingine, yani inakubaliana na vitabu vingine, kwamba kila sehemu, kila kitabu inakubaliana na nyingine au inakubaliana na vitabu vingine. Yaani kitabu cha Mwanzo kinakubaliana na Kutoka, lakini pia kinakubaliana na Mathayo, lakini pia kinakubaliana na kitabu cha Ufunuo, lakini pia kinakubaliana na waraka kwa Waebrania. Kila kitabu kinakubaliana na kingine, ama sehemu ya kitabu inakubali. Hakuna upinzani within the Bible. No, hakuna upinzani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna upinzani, yaani kwamba kila kilichoko ndani ya Biblia kinaendana na kilichoko kwenye Biblia sehemu nyingine, hata kama havikuandikwa na mtu mmoja na hata kama havikuandikwa kwa wakati mmoja, lakini vinakubaliana. Na huo ndio muundo wa Biblia yetu takatifu. Huo ndio muundo wa Biblia yetu takatifu. Na hii ndio inanifanya nizidi kusisitiza kwamba mwandishi wa Biblia takatifu ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Mwandishi ni huyo, yaani mwandishi wa Biblia takatifu ni Roho Mtakatifu. The author of the Bible is Holy Spirit, is our author. He used just all those people who wrote. Alitumia hao watu tu ambao aliwatumia, lakini kiukweli Biblia mwandishi wake ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwamba hakuna kitabu kinachopingana na kingine, hakuna kitabu kinachopingana na kingine, vyote vinakubaliana katika msingi. Jambo la nne na la mwisho ambalo limeonekana katika muundo wa Biblia katika hatua hii ya awali, hakuna sehemu moja ama kitabu kimoja katika Biblia yenye mafundisho yaliyojitegemea nje ya yale ya Biblia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sehemu moja ama kitabu kimoja katika Biblia yenye mafundisho yaliyojitegemea nje ya yale ya Biblia nzima. Yaani ukikuta kipengele kiko kwenye kitabu cha Mwanzo, utakikuta kipengele hicho kiko kwenye kitabu cha Kutoka, utakikuta kwenye Mambo ya Walawi, utakikuta kwenye Yoshua, utakikuta kwenye Danieli, utakikuta kwenye Mathayo, utakikuta kwenye nyaraka mbalimbali, utakikuta hicho kipengele. Yaani hakuna ambacho yaani kwamba hicho kipengele kiko peke yake, ni fundisho la peke yake liko kwenye kitabu chake. Kumefungamanishwa, yaani ni mnyororo mmoja uliokamatana vizuri, uliokamatana vizuri, uliokamatana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo inaongea kitu kipya, achana na vile vingine. Kila sehemu ambayo inaongea, kila kitabu ambacho kinaongea, basi na vitabu vingine vimezungumza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa hata wakati mwalimu wa neno la Mungu anaandaa somo au mchungaji au mwinjilisti anapoandaa neno, wala huwezi kukuta ameandaa yote katika Agano la Kale. Unakuta ameandaa baadhi ya vitabu kwenye Agano la Kale, alafu na baadhi ya vitabu vingine kwenye Agano Jipya. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu mada haijazungumzwa na kitabu kimoja. Kitabu cha Ayubu kimezungumza mada fulani, lakini na vitabu vingine vimezungumza mada hiyo hiyo. Kwa hiyo mada inaweza ikawa moja, lakini ina maandiko kutoka maeneo mbalimbali ambayo yanafanya hiyo mada kuwa sawasawa na jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie mada mojawapo ambayo tunaweza tukaiona hapa ili tuweze kuona jinsi ambavyo maandiko tofauti tofauti yanaweza yakatumika kwa ajili ya hiyo mada. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba tuangalie, kuna mada moja hapa nimekuandalia inaitwa utii kwa Mungu. Utii kwa Mungu. Tunataka tumtii Mungu, lakini ametuambia namna ya jinsi sisi ya kumtii. Tunahitaji kumheshimu Mungu, tunahitaji kumkimbilia Mungu, tunahitaji kujinyenyekeza kwake. Sasa katika hii mada ya utii wetu kwa Mungu tunaweza tukaielezeaje? Na ni vitabu gani? Au labda ni kitabu kimoja, kwa sababu hapa tunachotaka kuangalia hakuna sehemu moja ya kitabu kimoja katika Biblia yenye mafundisho yaliyojitegemea. Sasa tunaangalia utii, tunasoma maandiko yapi? Kwa mfano katika utii tunaweza tukasoma katika andiko la Zaburi 95 mstari wa 6 mpaka wa 11. Zaburi 95 6 mpaka 11, tuweze kuona utii wetu mbele za Mungu uko namna gani. Inasema hivi: njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake, na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani, hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu miaka 40, nalihuzunika na kizazi kile, nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Kwa hiyo andiko hili la Zaburi linatufundisha kumtii Mungu. Mstari huu wa 7 unasema hivi, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti ya, ni heri tusikie sauti ya Bwana, tumtii yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 unatuambia kwamba msiifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani. Tusiifanye mioyo yetu kuwa migumu, maana wakati wana wa Israeli wakiwa jangwani, mioyo yao ilikuwa haimwelekei Bwana sawasawa. Na kutokumwelekea Bwana tunamtesa Bwana. Ndiyo maana hapa nakiri hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu, miaka 40 nilihuzunika na kizazi kile, nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana katika kitabu cha Zaburi tunaweza tukapata mada ya utii, na sio andiko hili moja tu, yako maandiko mengine mengi. Lakini tukienda katika Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22, Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22. Samueli wa kwanza 15 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema 22. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Anauliza nabii hapa, anamuuliza Samueli, nabii Samueli anamuuliza Sauli aliyekuwa mfalme. Mfalme Sauli anaulizwa baada ya kuambiwa kwamba nenda kateketeze Amaleki. Sasa hapa amerudi na mifugo, amerudi na wanyama walionona, na wakati aliambiwa ateketeze wote. Sasa Samueli anamuuliza, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Alafu anasema, angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa hiyo hata kitabu cha Samueli hapa kinatuambia utii, kinatuambia kumtii Mungu wetu, kusikiliza sauti yake. Tena kutii ni bora kuliko kutoa sadaka. Sadaka aina yoyote, hata sadaka zetu ambazo tunatoa lazima tuonyeshe utii. Onyesha utii kwa mchungaji, onyesha utii kwa kiongozi wako, onyesha utii. Ndivyo Mungu anavyotaka kwa Mungu wetu, kwa sababu yeye ndiye ametufundisha kuwa na utii. Yeye ndiye ametufundisha kwamba utii ndio cha kwanza, mambo mengine baadaye. Haleluya! Lakini tukienda katika kitabu kingine cha Mathayo, sasa tumeenda Agano Jipya, Mathayo sura 21 mstari wa 28 mpaka 32. Mathayo 21, 28 mpaka 32. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 28, lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. 29 anasema, akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Sasa alisema kwamba naenda afu akwenda. 30 inasema, 30 mstari wa 30 unasema, akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Huyu wa pili alisema sitaki, lakini baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia Yesu sasa mwenyewe, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Kwa hiyo mfano huu unatufundisha sisi tuwe watiifu. Tunaona mwana wa kwanza alikubali lakini hakufanya, lakini mwana wa pili anakataa lakini akaenda akafanya. Kwa hiyo aliyefanya mapenzi ya baba yake ni huyu mtoto wa pili ambaye japo kwamba alikataa, alikuja kujipima akaona kwamba sijamfanyia baba yangu vizuri, akaenda akatubu, alafu akaenda kula ambapo alitumwa. Kwa hiyo lazima tuonyeshe utii wetu, si kwa unafiki, kwa sababu siku hizi kuna utii wa unafiki. Unawaambia watu, jamani, tufanye jambo hili, sawa, amina. Watu wanaitikia amina, amina, tufanye jambo hili jamani, amina, amina, lakini hakuna hata mmoja anayefanya. Jamani, turudi kwenye ibada, baadaye kutakuwa kuna ibada jioni, baadaye kutakuwa kuna mkutano wa Injili. Jamani, wote turudi, tuhakikishe tunakuja wote. Wanakuambia amina, amina, lakini hawaji. Utii kwa Mungu uko wapi? Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe ya kwamba sisi wenyewe tunajitoa kwa Mungu kikamilifu katika kuonyesha utii wetu, kuonyesha utii wetu, lile neno analotutuma, maandiko vile ambavyo yanatuelekeza, lazima tuonyeshe utii. Kwa hiyo Agano la Kale tunaelekezwa kuhusu utii kwa Mungu, lakini Agano Jipya tunaelekezwa. Hebu tuangalie tena kitabu kingine cha Yakobo, waraka kwa Yakobo, waraka kwa Yakobo. Hiki hapa kitabu katika sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka ule wa 25. Hebu tuangalie. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu aliyejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake, hata akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo mwenyewe anatuambia tusiwe wasikiaji wa neno tu, bali tuwe watendaji wa neno. Kwa hiyo utii kwa neno la Mungu ndio utii kwa Mungu. Maana kama tukilisikiliza neno afu tusilifanye, tunafananishwa na mtu ambaye anajitazama kwenye kioo, baadaye anajisahau, wala haina maana. Kwa hiyo imani lazima uiweke na matendo yake. Kwa hiyo jinsi tunavyosikiliza neno la Mungu, mafundisho mengi ambayo yanafanyika mahali hapa, katika chombo hiki, katika TV hii, katika chaneli hii, yanafundishwa na Askofu Mkuu Mwakipesile, yanafundishwa na mhazina mkuu, yanafundishwa na makamu askofu mkuu Joshua, yanafundishwa na katibu mkuu Mwizarubi. Anafundisha kweli, vitu vizuri vimekaa sawa. Kama tusipotii hivyo, basi ujue kwamba sisi hatuna nini? Hatuna utii mbele za Mungu. Tunafundishwa na mshauri mkuu Dennis Livingstone. Tunafundishwa naye, tunafundishwa na walimu wengine akiwemo Dr. Peter Obala anatufundisha hapa. Kuna vipindi vya Kimbilia kwa Yesu. Wewe ambaye bado hujampokea Yesu, hebu kimbilia kwa Yesu, utaonyesha utii kwa Mungu. Kwa hiyo jinsi ambavyo tunaangalia utii wetu mbele za Mungu, hivyo ndivyo ambavyo tutakuwa tunaonyesha kwamba tunamwelekea yeye na tunamthamini yeye, na yeye ndio kiongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku ile ambapo ulikuwa unaokoka, wewe ambaye umeokoka, ukasema hivi, wewe ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu, wewe ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ulivyosema hivyo, unaposema Bwana unamaanisha mtawala. Unamaanisha nini? Anayetawala, the leader. Unamaanisha yule ambaye ana manage, yule ambaye ana direct, the director of your life. Yaani ni kiongozi, ni mkurugenzi wa maisha yako. Kwamba maisha huna tena, maisha yalikwisha kuhamia kwa Yesu siku ulipomkiri. Lazima ukiri maungamo yako. Sasa maisha yanapokuwa ni kwa Yesu, na kiongozi wako ni Yesu, lazima ufuate mwongozo wa Yesu. Mwongozo wa Yesu uko kwenye maandiko matakatifu. Mwongozo wa Yesu uko kwenye mafundisho matakatifu ambayo unafundishwa. Mwongozo wa Yesu uko katika mwongozo wa Roho Mtakatifu vile anavyokuongoza. Maana Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yetu kutuongoza na kutufikisha pale mahali ambapo tunapaswa kwenda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumesoma Yakobo, tumesoma na Mathayo. Hebu tusome tena na Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, katika sura ya kwanza mstari wa 22 na 23. Anatuambia hivi: mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kwa hiyo mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli. Yote haya yanazungumza kuhusu utii wetu mbele za Mungu. Tunatiije? Tunatii kwa kufuata kile Mungu amesema. Kama ukifuata kile ambacho Mungu anakuambia, wewe umeonyesha utii tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mada ya utii inaweza ikaguswa na Agano la Kale na Agano Jipya pia ikaigusa hii mada. Bwana Yesu asifiwe. Tena kuna andiko linasema kwamba mkikubali na kutii mtakula mema ya nini? Ya nchi. Mtakula mema ya nchi. Tii ili ule mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kwa hiyo hakuna sehemu moja ama kitabu kimoja katika Biblia yenye mafundisho yaliyojitegemea nje ya yale ya Biblia nzima. Mafundisho ya Biblia nzima yameungana na yote yanategemeana, yamefungamana, hawezi kuyatofautisha, hawezi kuyatofautisha, maana yapo sawa, kwamba ufunuo ni mmoja. Ufunuo ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia kama kitabu kimoja ina ukweli ufuatao. Sasa hebu tuangalie ukweli uliopo ndani ya Biblia kama kitabu hiki kimoja, japo kwamba imeunganishwa na vitabu 66. Moja ama ukweli mmojawapo inaanza na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaanza na Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo 1:1 tunaona kwamba hapo mwanzo Mungu. Anaanza hapa nani? Mungu aliziumba mbingu na nini na nchi. Mungu anaanza kutuelezea, lakini anaanza yeye mwenyewe. Kwa hiyo inaanza na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha nini? Kuwa kwa upendo wake Mungu aliamua kumtafuta mwanadamu aliyepotea ili kumrejesha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka aliyeharibu pale Eden ni Adam na Hawa. Hawa alidanganywa na nyoka, na yeye Hawa akaenda akamwambia Adam, akamdanganya, akalila lile tunda, akaacha kutii sauti ya Bwana. Baadaye Mungu akawafukuza pale kwenye bustani ya Eden. Baada ya kwenda kufukuzwa, wakaenda zao, wakazaliwa watoto wao, akiwemo Kaini akazaliwa na Habili. Lakini tunaona kwamba Kaini hakupata kibali kwa Mungu kwa ajili ya utoaji wake kuwa hafifu, na Habili akamtolea Mungu sadaka, sadaka ile ikapata kibali, maana alichagua mifugo iliyonona, wanyama walionona, akatoa ile sadaka naye ikakubalika mbele za Mungu. Huyu Kaini akaamua kumgeuka mwenzake Habili, akaenda naye uwandani akamuua. Kwa hiyo sasa hali ikawa ni mbaya na kizazi kile kikawa kibovu, mpaka ambapo Mungu alipokuja kutafuta katika uzao wa Adam ili aweze kupata mtu ambaye yumkini angeweza akaja akafanya. Ndipo uzao mwingine ukaja kuinuka kutoka kwa Seti, na wakazaliwa wengi katika mfululizo huo wa uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika mwendelezo huo Mungu akaanza kujidhihirisha, lakini akaja akamuona mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwelekevu, na akaona huyu yumkini anaweza akachukua jambo kwa ajili ya urejesho. Maana hata kwa kuwa aliwafukuza Adam na Hawa na hata huyu Kaini, pamoja na kwamba ameharibu kwa kumuua mwenzake ambaye alikuwa ni bora pengine kwa ajili ya Mungu akamuua, lakini bado Mungu alikuwa anawahitaji wanadamu wote, kuanzia Adam mwenyewe na Hawa mwenyewe. Alikuwa anawahitaji, alikuwa anahitaji kuwarejesha, lakini sasa ilihitaji mtu ambaye anaweza kurejeshana naye. Sasa ndipo ambapo akaja akazaliwa Ibrahimu. Tunamuona Ibrahimu akaanza kutembea na Mungu kwa kumsikia, maana Mungu anachokihitaji ni utii. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Ibrahimu, toka wewe kwenye nchi yako, nenda katika nchi ambayo nitakuambia, nitakuelekeza. Kwa hiyo unaona kabisa hapa Ibrahimu anaamua kutii, yaani anatolewa kwenye nchi yake, kwenye rafiki zake, kwa watu wake wa karibu, kwa wazazi wake, anaambiwa aende kwenye nchi ambayo ataelekezwa, na hiyo nchi haijui. Lakini Ibrahimu anakubali, maadamu anajua kwamba huyu ndiye Mungu ninayemtumikia. Kwa hiyo sasa katika hayo yote Mungu kwa sababu anataka turejeshe sisi kupitia wajoli wake, kupitia Musa, basi vitabu vitano vinakuja kuandikwa vya Pentateuch. Na hivi vitabu vinaandikwa na watu wanaanza kuvisoma, maana nyuma kule vilibaki ilikuwa ni kama kuhadithiana hadithi, historia, historia. Lakini hapa sasa Mungu anatumia mkono wa Musa, tena anamfundisha Musa.
Huko kwenye mlima Sinai anaandika vitabu hivi vitano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kabisa katika mazingira haya Mungu anataka watu waweze kuja kwake, na ndiyo maana tunasema ya kwamba kitabu cha Mwanzo kinaanza na Mungu, Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na hii inamaanisha kuwa kwa upendo wake Mungu aliamua kumtafuta mwanadamu aliyepotea ili kumrejesha kwake. Lakini njia ya pekee aliyoitumia ni Biblia Takatifu. Ndio maana tumepewa kitabu. Yaani hii ni kama katiba. Yaani huu ndio mwongozo wa kwenda mbinguni. Huu ndio mwongozo wa kumfikia Mungu. Huu ni mwongozo wa kwenda kwenye zile mbingu ambazo ameenda kuziandaa Bwana wetu Yesu Kristo. Maana alituambia kwamba ingekuwa nyumbani kwa baba yangu hakuna mahali ningaliwaambia, lakini ninakwenda ili niwaandalie mahali, ili nitakapokuwepo mimi na ninyi mwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa njia ya pekee ambayo Mungu anaitumia ni Biblia. Ndio maana anaanza katika andiko la kwanza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia haya ndiyo mawasiliano ya pekee ambayo Mungu ametupa ili tuweze kumrudia yeye. Yaani Biblia ndiyo mawasiliano ya pekee ambayo Mungu ametupa ili tuweze kumrudia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika kusoma Biblia tunapata hivi, inamalizia na mtu. Yaani kwamba Biblia imeanza na Mungu lakini inamalizia na nani? Na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Ufunuo 22:21 ambao ndio mstari wa mwisho kwenye Biblia nzima. Ufunuo 22:21. Neno la Mungu linasema neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote. Biblia inamalizia na mtu katika Ufunuo 22:21 ambao ndio mstari wa mwisho kabisa. Neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii nanyi ndio mtu mwenyewe, ndio mimi na wewe, ndio sisi sote wanadamu ambao tuna uwezo wa kuisoma na neema ikaja kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Biblia ina mstari wa katikati ya Biblia nzima, kwa sababu ukitoka kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo kuna maandiko mengi. Sasa andiko la katikati kulingana na utafiti wa Biblia inaitwa Bible Statistics. Kulingana na takwimu ya Biblia, mstari wa katikati wa Biblia ni Zaburi 118 mstari wa 8, ambao una ujumbe mahususi sana ambao tunaweza tukasema ni moyo wa Biblia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Bwana asifiwe. Andiko hili limebeba kilele cha mafundisho ya Biblia takatifu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Achana na wanadamu, mkimbilie Bwana. Achana na msaada wa kibinadamu, tazama msaada wa Bwana mwenyewe. Hatusemi kwamba usiwafuate wanadamu kwa lolote, hapana. Tunasema usimtumainie mwanadamu na moyo wako usimwandamie mwanadamu, bali mtumainie Bwana na moyo wako muandamie Bwana katika maisha yako yote. Hii ni kwa kutoa wito kuwa watu waachane na mategemeo ya dunia, badala yake wamtegemee Bwana. Bwana ametuambia katika maandiko yake matakatifu yote kwamba sisi tumkimbilie yeye, tumtegemee yeye, tumtazame yeye wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine ambalo tunalijua kwenye Biblia, mwanzoni tunaona itikio la kwanza la mtu mbele za Mungu. Yaani pale mwanzoni tunaona kuna itikio fulani la Mungu. Hebu tuangalie hili itikio katika Mwanzo 3:10. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Itikio ni kuogopa. Itikio ni kukimbia. Itikio la kwanza kwenye Biblia, Adamu anakimbia, anamkimbia muumba wake, anamkimbia Mungu wake. Hebu tuangalie mwishoni, tunaona itikio la mtu kwa Mungu katika Ufunuo 22:20 kwamba yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina.
na uje Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itikio la mwanzo ni mtu anakimbia, anamkimbia Mungu. Lakini itikio la mwisho ni mtu anamtaka sasa Bwana Yesu aje, tena aje upesi, kwa sababu amekwisha umuelewa. Biblia nzima imemweleza hapa katikati, imemtengeneza, imemfinyanga, imemweka vizuri, imemnyofoa yasiyofaa na imembandika yanayofaa. Sasa huyu mtu anasema ya kwamba yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, na naja upesi, amina, na uje Bwana. Yaani kwamba Yesu anakuja upesi. Na yule mwanadamu anasema, Bwana njoo tena uje Bwana Yesu, kwa sababu hakuna cha kuhofia, nimekwisha kujifunza, nimekwisha kujua kila kitu ambacho ninapaswa kufanya. Sasa njoo Bwana unichukue unipeleke kwako juu mbinguni. Kwa hiyo Biblia ni transformational book, ni kitabu ambacho kinaweza kikakubadilisha kutoka mtu mwovu na mbaya na kwenda mtu mzuri na mwema. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mtu amekwisha rejeshwa kwa neema, akitamani uwepo wa Mungu ambaye mwanzoni alimkimbia na kujificha. Kushindwa kwa kwanza kwa mtu ni kumuonea mashaka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale ambapo mtu alishindwa mara ya kwanza ni kwa sababu alimuonea Mungu mashaka. Tusimuonee Mungu mashaka. Pendwa mtazamaji wa Sibuka TV, tusimuonee Mungu mashaka. Haipaswi kuwa na mashaka. Maandiko matakatifu yanatuambia hivi, neno la uzima, hili neno la Mungu limepimwa katika moto karibuni mara 7. Ni neno lisilohoshiwa, ni neno la ukweli, ni neno ambalo hutakiwi kwenda kulifanyia utafiti. Unajua, ukisoma kitabu cha biology unaenda unafanya utafiti, ni kweli hiki kinachosema ni cha kweli? Lazima ukafanye experiment. Au kitabu cha agriculture, pengine unaambiwa kwamba mbegu hizi ukipewa hizi mbegu nzuri ukienda kuzipanda kwenye sehemu yenye ukame kama Singida na Dodoma, katika ardhi ambayo haina mvua nyingi, ukizipanda hizi mbegu zitaota na kustawi vizuri, na ni mbegu za muda mfupi, miezi 2.5 au 3 inakuwa imeshazaa na imetoa mavuno mazuri. Sasa unazichukua hizo mbegu unasema, hebu ngoja nikajaribu. Unaenda shambani unapanda, unaangalia kweli inatoa, lakini sio Biblia. Biblia ni kitabu ambacho kimekwisha kuwa proven, kimekwisha kuhakikishwa, ni kitabu kisichokuwa na mashaka. Sasa unaambiwa kushindwa kwa kwanza kwa mtu ni kumwonea Mungu mashaka. Ukishaanza kuwa na mashaka juu ya Mungu wako kwamba Bwana alisema ataniponya, lakini naona kama vile kwenye huu ugonjwa huu ni mkubwa sana, ila malaria anaweza akaniponya, malaria, typhoid anaweza akaniponya, lakini huu ugonjwa wa kansa hawezi. Hapo tayari uharibifu, kushindwa kumekwisha kuanza. Kwa hiyo lazima tuwe na uhakika na Mungu. Mungu wetu lazima tuwe tuna uhakika naye. Haleluya! Hatutakiwi kumtilia mashaka yoyote. Hebu tusome Mwanzo tuone haya mashaka yalianzia wapi. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini. Shetani anachokifanya ni kutupandia sisi kuwa na nini? Na kuwa na mashaka. Ni kutupandia sisi mashaka, ni kutupandia sisi kutokuamini. Na wakati Mungu alisema kwamba tusile tunda la mti wa katikati. Sasa kama Mungu alisema tusile tunda la mti wa katikati, kwa nini tunaanza kuambiwa haya yote? Hayana maana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kushindwa kwa kwanza ni pale mashaka unapoyapata juu ya muumba wako, juu ya kile alichokisema Bwana, juu ya maandiko matakatifu. Pale unapopata mashaka, hapo ndipo unapotolewa kwenye chaki na adui, unapotolewa kwenye chaki na shetani, hapo ndipo unapotolewa nje. Kwa hiyo hupaswi kuwa na mashaka juu ya neno la Mungu, hilo limesimama, hakuna la kurudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kila kitu kitapita, kila kitu kitapita, mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu litasimama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho kingine tunakigundua, Yesu anaonyesha njia ya ushindi wa mtu ni kuamini alichokisema Mungu, kwamba Yesu anatufundisha Kwamba kila alichokisema Mungu kupitia maandiko matakatifu ndicho ambacho tunatakiwa tukiamini na kukishikilia. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika Mathayo 4:4. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Na neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana ni maandiko matakatifu, ni Biblia takatifu. Neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana ni hivi vitabu 66. Neno linalotoka kwa Bwana ni hilo peke yake, wala hakuna neno lingine ambalo sisi tunaweza tukaliamini wala tukalitegemea. Kwa hiyo Mungu ametupa Biblia takatifu ili tuweze kuiamini na kuiishi. Yaani jinsi tunavyosoma, tunaiamini, tunaichukua, tunaifanyia kazi, kisha tunaiishi, kwa sababu huo ndio uzima wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaamini ya kwamba umenifuatilia kwa makini, umefuatilia mambo yote haya. Kumbuka yako mambo mengine mengi zaidi ambayo tutakuja kukufunulia tutakapokutana tena. Usiondoke kwenye TV yako, endelea kufuatilia vipindi hivi, maana vinapatikana hapa tu. Haya mambo mazuri na makubwa yanapatikana hapa. Ndipo mahali ambapo Bwana anatukuzwa na sisi tunaelimika. Tena hatuwezi kuchukuliwa na mateka ya mafundisho manyonge ya huko kwenye mitandao ya kijamii ambayo yana nia ya kutuua kiroho chetu. Sisi tutafuatilia katika mambo yanayofaa. Mambo yanayofaa yanapatikana katika chaneli hii pendwa ya Sibuka TV. Katika chaneli hii pendwa ya Sibuka TV ndipo unapopata mafundisho yenye kukupa uzima yanayotoka katika maandiko matakatifu, Biblia takatifu. Kama nilivyokuambia, mimi ni mwalimu katika chuo cha Biblia Kongwa, inaitwa Central Zone Bible College CZBC. Hiki kiko kule Kongwa na anwani yake ni 134, sanduku la posta 134, na pia eneo lenyewe ni Kongwa, Dodoma, Tanzania. Kumbuka kwamba unaweza kuwasiliana na mkuu wa chuo ili kujipatia nafasi ya kusajiliwa. Wachungaji wanaruhusiwa kabisa. Njoo upate vitu vya kitofauti, njoo upate uelewa madhubuti na makini, njoo ili uweze kumjua Mungu na katika maarifa yake ambayo Bwana anaendelea kuyafunua katika watoto wa Mungu. Hebu wasiliana na mkuu wetu wa chuo anaitwa Dr. Peter J. Obala, yeye atakupa mwongozo wote. Kumbuka kwamba mwezi wa 7 kuna intake inayofanyika, unaweza kuingia katika kipindi chochote. Kipo kuanzia mwezi wa 3, mwezi wa 7 na mwezi wa 11. Hiyo miezi ndio miezi ambayo unaweza kuingia. Popote utakapoingilia wewe utaendelea hapo hapo, na utakapokuja kumaliza utamalizia hapo hapo. Kwa hiyo hakina yeye kusema kwamba lazima kuanza mwanzo wa mwaka. Popote unapoweza kuingilia, ikiwa ni mwezi wa 3, ikiwa ni mwezi wa 7, ikiwa ni mwezi wa 11, wewe njoo chuoni, njoo upate vitu haya na mengine mengi yaliyojaa, yaliyosheheni hekima ya kimungu inayotoka juu mbinguni, basi utakuja kuyapata katika chuo chetu hichi cha Central Zone Bible College. Endelea kuwapo pamoja nasi. Kumbuka kwamba ulikuwa nami mchungaji Richard Michael Mmasi kutoka kanisa la EAGT Unyinga hapa Singida Manispaa, na tulikuwa pamoja nawe katika sehemu ya 7 ya kipindi chetu cha Ifahamu Biblia. Kumbuka nitakapokuja tena nitakuja kwa sehemu ya 8 ya Ifahamu Biblia, na kumbuka kwamba katika yote ambayo Mungu ametuwezesha kuyapokea hapa ni Bwana mwenyewe katika Roho wake Mtakatifu ametuwezesha kuyapata. Basi na kwa sasa tutakwenda tena kumshukuru kwa ajili ya ukuu na uweza wake, lakini tukiwaombea viongozi wetu wakubwa katika kanisa letu la EAGT. Tuombe. Baba Mungu, asante kwa ajili ya neema hii tena umetuwezesha mimi na mtazamaji na msikilizaji wangu kuweza kulipokea hili neno la uzima ambalo Bwana umeliachilia kwetu. Ninakushukuru na kukubariki wewe mwenye uweza, wewe mwenye mamlaka yote. Ninasema asante kwa kuwa yote Bwana yamewezekana kwa msaada wako.
Ninaomba Mungu ukapate kuendelea kuwagusa viongozi wetu wakubwa, askofu wetu Brown Abel Mwakipesile pamoja na ofisi yake yote. Waguse baraza la waangalizi wote Bwana, waguse viongozi wote wa idara mbalimbali. Nimeiweka idara ya mipango, mikakati ya kanisa lako la EAGT na kiongozi wake ambaye ni Profesa Fulgence Binagwa. Mungu kapate kuendelea kuachilia maono kwake ili akapate kuendelea kuliletea neema na utukufu kanisa lako pamoja na jina lako na ufalme wako hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya wote ambao wanashiriki katika kufundisha na kuhubiri na kuhudumu kwa nyimbo na kwa namna zote katika chaneli hii ya Sibuka. Ninaomba Mungu ukapate kuendelea kutupa afya na neema yako ili tukapate kuendelea kukuona wewe katika vipindi vyote. Ninamweka hata mtazamaji wangu mikononi mwako Bwana, ili akapate kuendelea kuchukua kwa uzito mafundisho haya yote tunayoyapata mahali hapa, kwa utukufu wa jina lako Yesu. Baba, tumeomba na kuamini, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Nenda na amani ya Bwana. Endelea kutazama vipindi vingine. Kwa jina la Yesu utaendelea kufahamu na kuendelea kukua kiroho chako. Mungu wa mbinguni akubariki.